Shalom, karibu tena katika kipindi kingine cha Kisa cha Nuhu, na leo tunaangalia moja kati ya gharama ambazo ziliweza kushikilia neema ambayo Nuhu aliipata. Itakuwa ni vizuri sana ukijifunza kwanza kupitia kipindi ambacho kimepita ili uweze kupata maana sahihi ya kile ambacho ninakifundisha, na unaweza ukabonyeza hapo kwenye link juu ili kwenda kwenye video zilizotangulia. Na tulijifunza ya kwamba Nuhu alipokea neema, lakini tukasema ya kwamba neema ambayo Mungu alimpatia Nuhu ilitolewa bure, lakini ilikaa kwa gharama. Na leo tunaangalia gharama ya kwanza ambayo ilihifadhi ile neema ambayo Mungu alimtolea Nuhu. Gharama ya kwanza ni imani. Gharama ya kwanza ni imani. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 na lile fungu la 7, Biblia inasema, kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Hapa tunaona Nuhu aliweza kuipokea ile neema ambayo Mungu alimpatia kwa njia ya imani. Imani katika lipi? Wakati wa Nuhu hapakuwepo na mvua, maana zama za Nuhu kila kitu katika uoto wa asili kiliweza kutiishwa na kuonekana kwa sababu ya umande. Lakini Mungu anamwambia sileti tu mvua, ninaleta gharika. Fikiria hujawahi kuliona jambo alafu ulihubiri kwa watu, we mwenyewe hulijui vizuri, huna nalo picha halisi. Yaani ni kama leo sijawahi kumuona kwa macho yangu Yesu, alafu ninamhubiri Yesu. Hakika nyakati nyingine kuwa na imani inaweza ikaonekana kama kuwa mwenda wazimu. Nuhu anahubiri kitu ambacho yeye mwenyewe hana nacho picha halisi, hajawahi kukiona, lakini akaamini kwamba kitatokea. Na hii ndiyo ilikuwa gharama ya kwanza ambayo Nuhu aliitoa. Alipokea neema bure, lakini kuamini ni gharama. Kuamini ni gharama. Hata wewe unapokea neema kila siku, lakini kitendo cha kuamini hata huyo Mungu ambaye unamwabudu ni gharama kubwa. Timotheo aliwahi kuambiwa na Paulo katika waraka wa kwanza wa Timotheo ile sura ya 4, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakizisikiliza roho zinazodanganya na mafundisho ya mashetani. Hapa inasema basi Roho anena waziwazi, nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakizisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya shetani. Hapa nataka tujifunze wakijitenga na imani. Watu wengi wanadhani hili fungu labda linamaanisha kujitenga na dini, kwamba kujitenga na dini fulani. Hapana. Hili fundisho linamaanisha Paulo anamwambia watajitenga na imani, imani, imani katika kumwamini Mungu, wala sio habari nzima ya dhehebu au dini fulani. Imani tu ile ya kumwamini Mungu kama Nuhu alivyomwamini Mungu kwamba kuna mvua, Nuhu akaamini. Wakati wa mwisho watu watakosa hiki kitu. Sijui wewe unapitia hii hali ya kutoamini, lakini nikutie moyo, shida sio imani, shida sio Nuhu, shida sio wewe, ila shida ni yule unayemwamini. Je, unamwamini nani? Nuhu alimwamini Mungu, na hata kama hakikuleta uhalisia kabisa katika macho ya Nuhu, lakini Nuhu kwa kuwa alimwamini Mungu, vivyo hivyo Nuhu aliweza kuamini. Leo Mungu anayo mambo mengi ambayo amesema na wewe. Nikutie moyo, yeye siku zote ndiye mwenye uaminifu. Na nikutie moyo kwamba endelea kumwamini Mungu, kwa sababu wale watu wote waliomwamini Mungu kama Nuhu Aliweza kuwafanyia mambo makubwa ambayo hayajawahi kutokea. Fikiria, wakati wa Nuhu hapakuwahi kuwa na gharika, lakini alifanya. Kwa hiyo hata kwako ukiweka imani kwa Mungu, anaweza kufanya jambo ambalo halijawahi kutokea na hata halitaweza kutokea tena. Kumbuka, gharika tena kuiteketeza dunia haitaweza kutokea hilo jambo. Kwa hiyo ukiwa na imani kwa Mungu, unapata mambo ambayo yanakuwa ni ya pekee kwa maisha yako siku zote. Nikutie moyo, na wewe unapaswa umwamini Mungu. Unaumwa na amekuahidi unapona, amini. Una dhiki na amekuahidi mafanikio, amini. Unateseka na amekuahidi ushindi, amini. Kwani yeye anajiita Eli ni Haneman, maana yake ni Mungu mwaminifu. Yeye siku zote ni mwaminifu, hata kama jambo alieleweki. Amini kama Nuhu. Karibu katika kipindi kinachofuata cha Kisa cha Nuhu, ambapo tutaangalia gharama ya pili ambayo Nuhu aliitoa.